Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ishu ya siyo Chama kwenda Yanga ni ishu yani ni gimmicks kwenye masuala ya nani kwenye mpira tunaita hivyo. Yani ni uongo ambao una faida kwa wale ambao wanaotengeneza. Sijui kama unanielewa vizuri. Yani kwa kifupi ni kwamba Yanga wala hawamhitaji Chama na hawatatokea kumhitaji Chama. Kwa sababu kwanza Chama ni mchezaji, mimi simuignore kwamba Chama ni mchezaji wa chini. Hapana, ni mchezaji wa level wa daraja ya juu sana kwenye soka, hasa soka la Tanzania. Lakini ni mchezaji ambaye gharama, yani ni mchezaji ambaye yani ili kumpata lazima uspend a lot of money. Una spend pesa nyingi kuanzia kumnunua, lakini pia hata mshahara. Lakini impact yake katika soka kwa sasa ni ndogo, tofauti na jinsi ambavyo thamani ambayo utampa kwenye kumnunua. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara yoyote wa mpira anaweza kufanya biashara namna hiyo. Ngoja nikutolee mfano, wakati Ronaldo anaondoka Real Madrid kwenda Juve, ililazimu Real Madrid waachane na Ronaldo kwa sababu impact ya Ronaldo ilikuwa si katika level ile ambayo alikuwa nayo miaka 5 iliyopita au miaka 10 wakati akijiunga na Real Madrid. Maana yake ni kwamba walilazimika kufanya dili ya biashara ili kupata faida kwenye biashara, kwa sababu walijua kwamba miaka 3 mbele 4 Ronaldo hatakuwa yule ambaye walikuwa wanamuona miaka ya nyuma. Kwa hata Chama amecheza hapa karibu misimu 5 mpaka 6 Tanzania akiwa katika piki ya juu sana. Lakini sasa hivi si yule ambaye amecheza miaka 3 au 4 nyuma wakati kabla hajakwenda Berkane. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kinawafaidisha mawakala na baadhi ya watu kutoka ndani ya klabu ya Simba. Hiyo ndo fact ambayo siwezi kuificha. Baadhi ya watu ndani ya Simba na mawakala, kwa maana wakala wa Chama mwenyewe, lakini hata Chama. Hii ni mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Wanapotaka kupiga hela ndani ya klabu yao, wanamleta Chama, wanamrate, wanamtukuza kwamba kuna klabu kama Yanga inamhitaji na nini. Simba wanahangaika naye, wanahangaika naye, matokeo yake wanaingia kwenye mtego, wanamlipa pesa ambayo Chama anaitaka. Chama anagawa mgao kwa mawakala wake, anagawa mgao kwa hao baadhi ya viongozi ndani ya Simba ambao wanaihujumu Simba. Maisha yanaendelea. Na hiyo ndio reality. Reality ni hiyo. Kwa hiyo mimi tu nitoe rai kwa management ya Simba ya juu, iache kuingia kwenye mtego kila msimu. Chama sasa hivi ana miaka 32. Nataka nikuulize mchezaji mwenye miaka 32. Hiyo ni 32 ya mpira, siwezi kukataa miaka yake, ndio miaka yake. Miaka 32, unafikiri atacheza katika ubora huo miaka mingapi mbele au misimu mingapi mbele? Miaka 32 tunamwona Chama ambaye anacheza akili zaidi kuliko nguvu tena, si kama zamani. Tunamwona Chama ambaye anatumia zaidi kipaji chake kama ambavyo Ronaldo anatumia kuliko nguvu. Leo hii Ronaldo hawezi kumkimbiza na wachezaji wachanga akakimbia kama ambavyo alikuwa akikimbia wakati ule. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia Chama huyu ambaye tunamuona anacheza leo sio Chama yule ambaye alikuwa akicheza misimu mitatu iliyopita. Hawezi kucompete na wachezaji wachanga wadogo ambao damu yao ndio kwanza inachemka. Chama anacheza akili kwenye nafasi, control bado ipo, so control kwa mchezaji mkongwe huwa haipotei. Lakini speed ile energy hawezi, hana tena kama ile ya zamani. Sasa hata ukimleta Yanga, nataka wewe uniambie, namkubali sana Chama. Nasema ni mchezaji wa daraja la juu, ni mkubwa, lakini nataka uniambie ili aanze first 11 ni nani ambao utamweka nje? Chama anacheza kama attacking midfielder, nafasi ambayo anacheza Aziz Ki. Tuache ujinga, tuache upumbavu wa mpira na ushabiki wa kijinga. Nataka uniambie wewe ndo kocha kwenye mechi kubwa unahitaji matokeo mechi moja tu ili kufanya usonge mbele. Chama na Aziz Ki unamwanzisha nani katika nafasi ya attacking midfielder? Otherwise utamwanzisha Aziz Ki, hiyo ndo njia rahisi, alafu baadaye kama ameshachoka au amechemka kufanya kitu unamuingiza Chama. Lakini huwezi kusema unaanza na Chama. Lakini pia hata ukilazimisha kumchezesha wings, kwa maana atokee kulia au kushoto. Kwenye Yanga pale kuna Pacome anatoka kushoto au kulia na Maxi Nzengeli anatoka kushoto au kulia. Nataka uniambie Maxi au Pacome, nani ambaye unaweza kumweka nje ili Chama aanze? Sijui kama mnanielewa. Chama hawezi kucheza kama central midfielder, mara nyingi inakuwa inamsumbua. Na hata kama ukimlazimisha acheze kama holding au central midfielder, unaweza kumkubali ukamweka Chama ahangaike kwenye dimba la kati kukaba, ili na wakati huo una Mudathir ukamweka nje au ukamweka nje Khalid Aucho. Kwa hiyo uhitajika wa Chama ndani ya Yanga ni kitu kidogo sana, labda tu ni wa kishabiki kutaka kuwaumiza wale mashabiki wa timu pinzani, lakini si jambo muhimu ambalo Amekuwa akilihitaji. Kwa hiyo lazima hiyo uielewe Frenki, yani hiyo ni kitu ambacho wao wenyewe wanakifanya tu, wanaelewa na malengo yao wanajua.